Niondolee yaliyo vizuizi kwangu, sema neno moja nami nipone. Niondolee yaliyo vizuizi kwangu, sema neno moja Bwana, nami nipone.
Shalom, shalom mwana wa Mungu, ninakusalimu sana katika jina la Yesu. Imani yangu uko mzima wa afya na ninayo furaha sana kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu tena ametupa kibali, ametupa nafasi. Ninachoweza kujua kwamba sio jambo la kawaida, ni kwa sababu kuna kitu Mungu anatamani tukifanye siku ya leo. Kuna jambo ambalo Mungu anatamani ulifanye, kuna jambo ambalo Mungu anatamani nilifanye. Kwa hiyo kile ambacho unasikia ndani yako, brother, usiendelee kukaa, simama, nenda kwenye zamu yako, kwa sababu umeamka kwa sababu Mungu anakupenda. Kumbuka kwamba tunapolala fahamu na akili zetu zinaondoka. Unaweza ukalala staili ambayo kama ungejua umelala hiyo staili ungeamka mapema, lakini kwa sababu unakuwa umetoka katika hali ya kawaida. Anayekuamsha ni Kristo, na lengo kubwa la kukuamsha ni kwa sababu uinuke ukatimize kusudi lake, ukatimize kile ambacho yeye anataka kifanyike. Sikiliza mtu wa Mungu, siku ya leo natamani iwe ni siku ya uamsho katika fahamu zako, na kuombea katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kusimama kwenye neema ambayo Bwana anatamani kuiona kwako. Haleluya, haleluya. Basi leo tutaendelea kujifunza kutoka pale tulipoishia jana, na nilisema awamu hii tutajifunza katika safari kadha wa kadha za Yesu na namna ambavyo alikuwa anashughulika na ilikuwa ina maana gani juu ya kile ambacho alikuwa anakifanya Kristo mahali hapa. Haleluya. Jana nilisema kwamba mission ya Kristo ilikuwa ni kuja kumrejesha Adamu yule aliyeumbwa na Mungu pale bustani ya Edeni. Na yule Adamu aliyeumbwa na Mungu pale bustani ya Edeni alikuwa hajaingiliwa na virus. Ni Adamu aliyekuwa mwenye uwezo mkubwa sana, alikuwa na upana sana wa ufahamu, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo kwa ubora. Fikiria tu bustani ya Edeni pamoja na ukubwa wake, lakini Adamu alipewa yeye peke yake aitunze. Hapo baadaye ndiposa Mungu akampa Eva. Lakini unaona kwamba Mungu alimwamini yeye ana uwezo wa kukava lile eneo na kutunza na kuangalia wanyama. Na tunaona Adamu akiwa kama genius ndiye aliyewapa wanyama majina. Sasa mission ya Kristo ilikuwa ni kuirejesha ile mamlaka ya mwanadamu halisi yule asiyechakachuliwa. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo makini sana kwenye maisha yako ni vitu vinavyoitwa mafundisho au fundisho, kwa sababu mafundisho yako, mafundisho ya kipepo yanayosimama ili kuharibu akili, kudestroy ufahamu wa mwanadamu. Na hayo mafundisho ya kipepo ni mission ya adui kuwaondoa watu katika uhalisi wao, kwa sababu neno la Mungu original kama lilivyo linamfanya mtu asimame kwenye nafasi ambayo mtu anatakiwa kusimama, lakini kwa sababu ya mafundisho potofu yamekuwa yanaharibu mindset zetu, tunaanza kujiona sisi ni wadogo, sisi ni watu wa bahati nasibu, sisi ni watu wa kupata au kukosa. No, Mungu hakuumba watu wa namna hiyo. Mungu aliwaumba watu wanaoweza kufanya mambo na yakaleta impact na yakaleta matokeo katika dunia. Haleluya. Na leo nataka tutafakari pale kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 5 na ule mstari wa 5. Lakini nafikiri tuanze mstari wa 4 tupate mtiririko mzuri. Neno la Mungu nasema hivi: hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza Kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Haleluya. Ukiyasoma haya, nataka utazame katika mtazamo tofauti kidogo. Tunamwona Petro akiwa kama mtaalamu wa uvuvi, ametoka kupiga kasia na kupambana kutafuta samaki usiku kucha, kwa maneno yake mwenyewe anasema, na hajapata kitu. Na katika utaratibu wa uvuvi, muda walioingia, muda wa mchana, sio muda wa kuvua samaki, kwa sababu samaki wanakwenda chini zaidi. Sasa huo muda ndiyo Yesu anasema hivi, nenda, twende paka kilindini, nenda paka kilindini, kashushe nyavu. Ehe. Na Petro kama kawaida yake kwamba Roho Mtakatifu alimsaidia kumfunulia kile ambacho Kristo anakizungumza wakati ule, akasema kwa neno lako, kwa neno lako. Sio kwa akili zangu, sio kwa fahamu zangu, sio kwa namna ambavyo mimi nawaza, ila kwa neno lako. Sasa sikiliza, kati ya mambo ambayo Kristo anataka atufundishe hapa, tukumbuke kwamba Kristo hakufanya jambo lolote kwa bahati mbaya. Yote yaliyofanyika ni kwa ajili yetu sisi tujifunze. Leo hii tumekuwa tunafanya kazi kubwa, matokeo kidogo. Tumekuwa tunajitaabisha usiku kucha, lakini impact yake ni ndogo. Tunajaribu kutafuta namna ya kufanya, lakini impact yake imekuwa ndogo. Kwa nini? Kwa sababu kila tunapojitahidi kufanya, tunafanya katika fahamu zetu na akili zetu. Lakini kuna vitu vinakuwa vimechezewa ndani ya ufahamu wetu, kwa mindset yetu inatuambia kwamba matokeo tunayoyapata ndiyo kawaida ya maisha ya mwanadamu, ndiyo kawaida tunavyotakiwa tuwe. Lakini nataka nikuambie, nilikuambia jana nikasema hivi kwamba kwa sababu Kristo anataka sisi tuwe high quality, alituonyesha kwenye ile harusi baada ya kutengeneza divai, divai ikawa bora sana, ikawa bora sana kuliko divai iliyotangulia. Kwa sababu Mungu anatamani kuona tunafanya vitu vyenye ukubwa na vyenye ubora mkubwa. Sasa tunamuona hapa Petro, mambo mawili makubwa tunayaona kwake. Jambo la kwanza anasema kwa neno lako. Kumbuka, unapotaka kufanya jambo lako, Yesu hakumwambia Petro aende akahubiri. Alimwambia akavue samaki, na zile samaki hakuvua samaki ili akaziweke chumbani. Alienda kuvua zile samaki ili aziuze, na baada ya kuuza atapata fedha. Sasa hapa Mungu anamaanisha shughuli zetu za mikono. Hatutakiwi kutoka kwenda kuhangaika pasipo neno lake. You know what I'm saying? Ndio maana Petro anasema kwa neno lako sitaangalia majira, sitaangalia utaratibu, sitaangalia elimu ya dunia inasema nini juu ya uvuvi, sitaangalia anything. Nitakachokiangalia ni neno lako. Kwa sababu ya neno lako nitanyanyuka na kwenda kufanya hicho ambacho umeniagiza nifanye. Ni mara ngapi tumekimbilia fursa fulani na tukaacha kuifanya kazi ya Mungu, tukiwa tunafikiri kwamba tukienda kufanya kazi ya Mungu tutapishana na majira. Kumbuka, Yesu alipofika pale ufukweni alitumia mashua ya Petro kuhubiria.
Yamkini katika majira yale ambayo alisimama katika mashua ya Petro ndiyo yalikuwa majira ya kwenda baharini, I don't know. Lakini baada ya kumaliza huduma Yesu hakushuka na kuanza safari kuondoka. Alisema sasa Petro, chombo chako kimefanya kazi yangu, kimefanya madhabahuni pangu, kimejitolea, kimenisaidia kuihubiri Injili. Sasa kinachofuata kwa neno langu, kwa sababu ninajua una familia, ninajua una watu wanakutegemea, ninajua una familia, una jamii inakutegemea, ninajua kuna watu wanasubiri mboga, kuna watu wanasubiri fedha, kuna watu wanasubiri sapota yako. Najua. Sasa anaposema anajua, anamaanisha mpendwa. You know what? Ni muhimu kutanguliza cha Mungu kwenye kila eneo. Angalia kwanza Mungu anasema nini. Ukitaka kufanya kazi za kujichosha, endelea kuwa busy na mambo yako na ukaacha nafasi ya Mungu. Sikiliza, Mungu anajua wewe nini unahitaji. Ndiyo maana anasema utafuteni kwanza ufalme na haki yake. Na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Mengine yote mtazidishiwa. Yapi yote? Yapi yote? Anapozungumza yote anamaanisha yote unayoyajua wewe. Sasa sisi kwa sababu adui ametuchezea akili, ni rahisi kusikiliza namna atakavyotuambia kwamba huendi kazini, unaenda kanisani, chekshia utakavyolala njaa. Chekshia utakavyo mtoto wako atakavyofukuzwa ada. Chekshia sasa. Kazi tunatakiwa tufanye, lakini tusifanye nje ya neno la Kristo. Nenda kafanye kazi ya Mungu. Unapokwenda kufanya kazi za mikono, hakikisha unasikia neno la Mungu linasema nini juu ya hicho unachokwenda kukifanya. Nataka nikwambie, kama Petro angefuata taratibu na kanuni za uvuvi, na ukumbuke Petro hakuwa mvuvi aliyeanza juzi jana, ndiyo maisha yake, na alikuwa mtaalamu na mbobevu kwenye hilo eneo. Ilikuwa rahisi tu kukataa kile ambacho Yesu anakizungumza, lakini kwa sababu alielewa kwa neno la nani, alipotii hakufanyika tu baraka zake, alifanyika baraka paka kwa majirani. Ndio maana utaelewa kuna mahali neno la Mungu linasema hamtakopa bali mtakopesha. Lakini ukipishana ndio utafanya ile ya kwanza aliyoifanya Petro, akamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kwa nini ilifanyika kazi ya kuchosha? Before hawakutembea katika neema. Oh my God. Hawakutembea katika ile neema ya Kristo ambayo alitarajia aone watu wanatembea katika hiyo. Baada tu ya kukutana na neema, mambo yakabadilika. Kwanza, majira sio sahihi, location sio sahihi, lakini matokeo ni sahihi. Aya. Huyu Mungu natamani tuweze kumuelewa. Natamani tuweze kumuelewa. Natamani tuweze kumuelewa. Oh my God. Natamani tuweze kumuelewa. Natamani tuweze kumuelewa, kwa sababu anayoyawaza juu yetu ni mambo ya ajabu na ya kutisha sana. Lakini kwa sababu adui hatamani kuona tunastawi, anafunga fahamu zetu, anafunga mindset zetu, zinakuwa mindset za kitoto zinazofikiri vitu vidogo, Leo hii tumekuwa na hustling kubwa sana. Mtu ana hustle na hustle na hustle mpaka una hustle tena, lakini kila ukiinuka una madeni kila eneo. Unadaiwa vikoba, unadaiwa asa, unadaiwa benki, unadaiwa kwa jirani, unadaiwa kwa mangi, kazini unadaiwa, mpaka daladala inakudai, mpaka gereji umekopa, yaani unadaiwa mpaka basi. Why? Unajitahidi sana kukimbizana na majira yako. Kumbuka yako majira yako na yako majira ya Mungu. Mtazamo wa Mungu juu yako ni tofauti sana na unavyofikiri wewe. Ni tofauti sana na mfumo wa kazi na taratibu na desturi. Ni tofauti sana. Ndio maana Petro akasema kwa neno lako. Kwa sababu gani? Alijua kauli Yesu anayezungumzia imekinzana na vyote. Kwa kilichobaki ni neno la Kristo. Haleluya. Haleluya. Nahitaji kuona mtu mmoja mwenye imani aanze kupiga hatua kumtumainia Mungu. Hebu tuende mbele za Mungu tuombe. Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya ufahamu wako, omba kwa ajili ya imani ndani yako. Mwambie Mungu, nipe imani, nipe kuliamini neno lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Asante kwa ajili ya saa hii ambayo Mungu umetupatia, umetufundisha neno lako ya kwamba fahamu na akili zetu zinatakiwa zikutegemee wewe kila majira na kila wakati. Tukikutumainia wewe hatutaaibika. Tupe kutembea katika neno lako, tupe kuyatambua majira yako, tupe kukuweka wewe mbele ili tuweze kufikia ile hatima ambayo Mungu umetukusudia. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, asante kwa ajili yangu, asante kwa ajili ya ujumbe wa baraka ambao umeendelea kutujenga kila itwapo leo. Tusaidie Roho Mtakatifu tukatembee katika makusudi yako, katika jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom. God bless you.